Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwenye peji ya Paula baada ya Paula bwana kuwa ameposti hii video.
Basi bwana, kaka yenu kaamba, babe, naomba nifanyie voice over na vile mimi sina yana. Huyo mtoto kaamka mwenyewe alishaosha hapo kwenye balcony. Wow, shot fani ya mbali nini. Ehe, kama unavyomuona hapo, sio alikuwa anakunywa nini Mungu wangu, lakini naona anakunywa kwa hisia. Wow, what a beautiful face, mtoto mzuri jamani. Ehe, unaona anavyopenda luxury sasa, vitu fani jacuzzi nini hapo mbele, naona skin like shower gel iko hapo, iko lele lele, Mungu wangu huyo. Umeona ilivyokuwa na povu hiyo kitu. Ehe, anajisugua mwenyewe taratibu. Hii shower gel yao ni noma ya Skinlux, inaonekana iko na povu fulani noma na harufu nzuri. Hiyo ni nini sasa? Ni face cream hiyo ya body, ya Skinlux eh? Okay, ndo hapo sasa ana add vitu vyake mwenyewe pale pembeni. Pia naona sunscreen na nini hiyo hapo, hiyo ndo anaweka. Unajua mwanamke ngozi bwana, huyu mtoto akana ngozi bomba, kutana naye live utakimbia. Ehe, hiyo ni nini? Ah, hiyo body oil hiyo ya Skinlux pia noma sana. Okay, amesha add pale, anasema leo nivae nini, anajaribu kuangalia rangi nzuri ya kuvaa. Ehe, huyo hapo anachagua nini? Wow, what a beautiful. Afu babe, siku hizi mbona kama nyama zime hii pochi sio ameitoa wapi Mungu wangu? Hii design gani jamani? Nachoka kaka yenu Omari Mwanga. Ehe, muona anapenda kula sasa mtoto. Mama. Bwana huyo hapo. Naishiwa maneno, naishiwa pumzi, naishiwa mpaka nguvu jamani. Huyo anapenda maji hata hivyo. Sijui ilikuwa sikuwepo.
Kiukweli kila mmoja amevutiwa nayo jinsi ambavyo Marioo alikuwa anamfanyia voice over. Huyu anasema mashalavu kwamba nimependa, kacheka kweli kweli. Huyu anasema hizi voice over ungekuwa unafanya kusema namna tutakavyoikomboa nchi eti tungelikuwa mbali sana. Huyu anasema mwambie basi Omari apunguze kuwa chawa kwa Diamond Platnumz, anatuaibisha sana mashabiki zake. Huyu anasema kwani umeona wapi kawa chawa jamani, punguza chuki. Huyu anasema anasemaje kwenye hao kenge, yeye kashasema hayupo jamani. Huyu anasema once again tunakumbushwa love is beautiful thing. Huyu anasema kwa kweli nimejikuta tuna smile. Huyu anasema but sometimes it's dangerous. Kwa sababu kwamba when the right one loves you kama unavyojipenda wewe. Huyu anasema dangerous if you don't kwamba dangerous if you don't have money. Huyu mwingine anasema kwamba mtoto huyo sasa wifi yetu tunaye na tunatamba naye. Mwingine anasema Omari kaweza tena, kaweza tena. Mwingine anasema kwamba tumekusamehe Omari Mwanga. Mwingine anasema kwamba nimecheka sana walai. Yatima wa mapenzi tunahuzunika sana. Anasema nyie raha sana mashallah, Marioo kapenda kweli kweli. Eti ukikutana naye live utakimbia. Huyu anasema I also want my man aishiwe maneno, aishiwe nguvu jamani, kama Omari Mwanga. Ila watu jamani, watu wasipoze moyo baada ya heka heka za utafutaji kisa ukombozi wa nchi jamani yaku. Huyu anasema hongera sana, ongea haraka haraka bwana, anachelewa nyumbani. Marioo ni nini unafanya kaka? Anasema baba akisapoti kazi ya mkewe. Mwingine anasema kama pipi jojo, mapenzi yanaua, nawaambia msijaribu. Hii anaitunza na mimi nikija kuwa mkubwa nitafanya kwa mke wangu. Huyu anasema iko lelelele, kaka yetu kaishiwa pawa jamani, anasema mwenyewe. Mwingine anasema kwamba kweli Omari ndo wa kurekodi hivi jamani. Mwingine anasema kwamba alafu baby mbona siku hizi nyama zime Huyu mwingine anasema kwamba anachoka mie ex wa Clement Mwandambo. Huyu anasema mkiachana mtatukwaza. Nachoka kaka yenu Omari Mwanga. Huyu anasema kwamba ila ni nini jamani? Ukiwa unafanya video jiachie, unajibanabana sana, yani haupo kwenye uhusika. Mwingine anasema kwamba sisi tunawapenda sana, meno nje nimeweka jamani. Huyu anasema bila kunitagi ujisikii raha, si ndivyo? Mwingine anasema kwa hiyo mimi ndio nifurahie tu mapenzi ya watu bila wewe rafiki yangu kukushtua. Haya bwana.